Karibu tupeane zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kandanda ama masuala ya kabumbu hapa Tanzania, na unayapata hapa madini yote katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, habari ambazo hujazisikia popote pale, basi hapa ndipo unazipata zile habari mpya mpya, na sisi bila hiana tukipata habari mpya tunazileta hapa, na wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu hii ya habari za michezo na burudani, basi unapata habari zetu moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Cha kwanza na cha muhimu ambacho unatakiwa ufanye ni kusubscribe. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification, kama tu utakuwa umesha subscribe. Hivyo na kuomba subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo, na ukisha subscribe utajisajili ama utajiunga moja kwa moja na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi. E bwana, leo na tips ama na story nataka nikupe wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani ambaye tayari umesha subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Lile issue ama lile sakata la Feitoto dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa habari za uhakika na nyeti kabisa kutoka katika uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba nataka nikusanue tu, ni kwamba swala hilo limefikia sehemu kidogo sana, ama sehemu ambayo ni ya kumalizia kuonyesha kwamba Feitoto anatua katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nifuatilie na unisikilize kwa umakini kwa sasa. Inasemekana kwamba taarifa za Feitoto kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinazidi kunoga zaidi, maana vigogo wa Simba wapo serious kabisa na swala hilo kuhakikisha kwamba Faisali ama Finest of Zanzibar, Faisal Salum ama Feitoto anatua katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Inasemekana kwamba Simba wako serious kweli kweli kuhakikisha kwamba Zanzibar Finest anatua katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Hivyo Simba wapo serious kabisa kuhakikisha kwamba wanapushi swala hili. Wanyatishaji ama wetu wa karibu na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama kambi ya Simba na Feitoto wanadaiwa kukutana wiki iliyopita ili kuona jinsi ya kukamilisha dili la kumng'oa Faisal Salum katika viunga vya Azamfc. Hivyo Simba wiki iliyopita walikutana na kujadili namna ya kumng'oa Faisal Salum katika viunga hivyo vya Azamfc. Hivyo Simba wapo serious kabisa na kupushi dili hilo la Zanzibar Finest, na si mwingine huu ni Faisal Salum kutoka katika viunga vya Azamfc. Wadau wanasema Simba na Azam kwenye dili hizi huwa hawashindwani, na kuhusu kipengele cha Yanga kupewa mshiko mnene kwenye mauzo ya Faisal Salum, wanaweza wasiambulie chochote, kwani mkataba unaweza kuwa wa mkopo wa muda mrefu. Hivyo Simba wanataka watumie mbinu ya nyingine ya kumpata Faisal Salum kwa sababu Yanga waliweka kauzibe katika mkataba wa Faisal Salum. Endapo kuna klabu itamhitaji ya kumnunua, basi wao waweze kupata pesa ndefu, na hivyo Simba wanataka kutumia njia nyingine kuhakikisha kwamba wanamng'oa Faisal Salum katika viunga vya Azam kwa kumpata kwa njia ya mkopo wa muda mrefu, dili ambalo huenda likafanikiwa kirahisi, tofauti na hapo hapo tofauti na namna nyingine, kwa sababu mkataba wake Dar es Salaam Young African waliweka kipengele cha kupata fedha nyingi, hivyo Simba na Azam huenda wakafanya dili hilo kwa njia hiyo, kuhakikisha kwamba Azamfc wanamtoa Feisal Salum katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo wa muda mrefu, ili kile kipengele cha Dar es Salaam Young African cha kutaka fedha nyingi basi kisiwe na mashiko kuelekea mkataba huo. Basi hizi ni habari kutoka katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba, na habari ambazo ni nyeti kabisa za ndani kabisa ni kwamba Simba tayari wameshakutana na uongozi wa Azamfc pamoja na management ya Feisal Salum kwa ajili ya kukamilisha dili hilo. Hizi bado ni za ndani kabisa, ngoja tusubiri dirisha dogo lifunguliwe tuone hii movie itakapofikia, lakini Simba watafaidi sana kama wakimpata Zanzibar Finest, nazungumzia Feisal Salum katika viunga hivyo vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hii ni habari ambayo inamuhusu Feisal Salum pamoja na Simba pamoja na Azam. Ni kwamba Simba wapo serious kabisa kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Feisal Salum katika viunga hivyo vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huku njia pekee ambayo Simba wanaoipitia ni kumpata Feisal Salum kwa mkopo wa muda mrefu kutokana na kipengele cha Dar es Salaam Young Africa katika mkataba wa Feisal Salum ni kwamba endapo Azam watamuuza basi wao watapata kiasi kikubwa cha fedha. Hivyo Simba na Azam wapo katika majadiliano kuhakikisha kwamba Simba wanampata Feisal Salum kutoka katika viunga vya Azamfc kwa mkopo wa muda mrefu katika dirisha dogo la usajili. Hivyo Simba wako serious serious kweli kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Feisal Salum katika viunga hivyo vya Azamfc, na Azamfc wapo tayari kumtoa Feisal Salum kwa sababu Feisal Salum ameonyesha nia ya kuondoka katika viunga hivyo vya Azamfc. Basi hizi ni habari nakupa wewe mfuatiliaji na mdau wa michezo ambaye unafuatilia kila kukicha channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Ni kwamba Simba bado wanapushi swala la Feisal Salum, na sasa wamekuja kwa mbinu nyingine ya kumtoa katika viunga vya Azamfc kwa mkopo wa muda mrefu ili kuweza kuzima ndoto ya Dar es Salaam Young African ambayo waliweka katika mkataba huo kwamba endapo Azam watamuuza basi wao waweze kupata pesa ndefu, na hivyo Simba na Azam wapo chini kuhakikisha kwamba wanakubaliana Feisal Salum kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo wa muda mrefu. Kama hujasubscribe basi nakuomba subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi iweze kukufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi.